J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu.
Ujue kuna kitu kimoja, hilo swala umeniuliza vizuri sana na nilikuwa nalihitaji sana kuliongelea. Yanga tiketi wananunua mashabiki. Sisi hatujatuma matajiri wakanunua afu wakagawe kwenye matawi usiku. Naomba nielewe, tiketi za Yanga wananunua mashabiki, hazijaenda kununua matajiri waende kugawa usiku. Kwa sababu kuna tawi moja jana usiku nimepita wanagawana tiketi. Kwa hivyo zimenunuliwa hizo. Kwa hiyo tiketi wamenunua matajiri, ndio wanakuambia tiketi zimejaa, hawajanunua mashabiki. Na kugea homework moja hapa hapa. Kama utakuta mashabiki 6 wa Simba wana tiketi, mimi nakugea 20,000.
Mashabiki wa Simba wenye tiketi.
Hapa hapa station wakifika 6. Si wapo hawa? Si wapo hawa mashabiki hawa, si wapo? Tiketi wamenunua wajanja wajanja kusudi wape usiku ionekane wao wamejaza tamasha lao. Tiketi watu wanaenda kugaiwa bure. Yanga ipo hivyo. Yanga tiketi wananunua mashabiki. VVIP imejaa, VIP A imejaa, sawa. VIP B imejaa, tunaenda zingine ya kesho itakuwa zimejaa. Sisi tunanunua sisi. Hatununuliwi sisi. Wao wamejaza, wamenunua, watu wanagaiwa usiku. Sisi hatununuliwi. Sawa, hilo ndio swala lao lilikuwa kusudi wasema tuwape pressure Yanga, tiketi zimeisha kusudi wananunua watu fulani. Sisi hatununui hivyo. Sisi tiketi wanakwenda kununua mashabiki. Kama tukiamua kuingiza bure, basi inatangazwa umma, watu wanaingia bure. Hatufanye magumashi magumashi eti kisirisiri. Yanga ipo hivi imenyoka. Sawa. Kwa hiyo wao wasiende watu matajiri kwenda kununua tiketi wanagea watu usiku. Oh, watu wamenunua mashabiki, uwanja tayari ushajaa. Watu wanagaiwa bure. Ushahidi na kugea. Tawi la Kiburugu wa jana. Mimi ndio nakokaa. Jana tiketi ndizo zimefika na wamegawana. Labda tuongele lingine, hilo alipo.
Twende kwenye tuzo moja kwa moja za TFF, vile ambavyo zilivyokuwa zimefanyika msimu huu, nini ambacho unacho cha kusema?
Tunzo zimefanyika mwaka huu, watu waliofanya vizuri ndio waliopata tunzo zao. Kama unaona timu yako imetoka mchezaji mmoja kupata tunzo, basi ujue timu yako imefeli maisha. Kwa sababu kuna timu fulani nimeona tunzo kapata mtu huyu mmoja, tena ile kwa bahati mbaya. Ile kapata kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya kivipi akati ana deserve?
Adeserve wapi bwana? Namba 3 wengi wamecheza vizuri kuliko yeye.
Kama nani kacheza vizuri?
Walomsajili mwaka huu umemwona? Hiyo hiyo timu walomsajili mwaka huu namba 3 umeona? Yule na Shabalala unaweka sawa?
Sasa tuzo si mchezaji ambaye amecheza msimu uliokwisha.
Nakwambiaje? Kapewa Shabalala kwa kuonekana huko ataonekana hakuna hata mchezaji mmoja mwenye tunzo. Si ushanielewa si?
Hii tuzo ya Shabalala ibidi iwe ya nani?
Lomalisa na Shabalala kacheza vizuri nani? Sina kuuliza swali. Shabalala na Lomalisa kacheza vizuri nani? Wewe unatizama mpira. Mpira uchezwe chumbani. Si ushanielewa?
Kwa hakupaswa kabisa kupata ile tuzo.
Hakupaswa mchezaji wa Simba hata mmoja kwa mwaka huu hakupaswa kuchukua tunzo. Hakuna walichokifanya. Kuna namba 3 ya Azamu ile utamfanyisha na Shabalala. Si ushanielewa? Kwa hiyo tunzo zimetolewa, ila shirikisho wasiangalie mahaba. Wasiangalie kwa sababu timu fulani itakosa tunzo basi hata mtu mmoja apate. Waangalie watu wanafanya vizuri. Na nategemea mwakani tunzo zote zitaenda Yanga. Kwa sababu hata kuna usajili wao wenyewe umefeli.
Usajili wamefeli vipi wakati bado hujaona kikosi chao kikicheza?
Ukimwona mtu anaficha, ujue kafeli. Mr. Blaza, utakuta watu wa Simba wengi na wengine wametoka kuongea hapo. Utaona umemuona wapi mchezaji? Kama kuna mtu wa Simba kamuona wachezaji wa kimataifa wamesajiliwa mwaka huu hawa watatu hawa, hata mechi tatu mwambie nampa 20,000 kama kamuona. Unamshangilia mtu umjui?
Blaza, unamshangilia mtu umjui. Unasema timu yangu bora hujawahi kuiona. Sisi tunachozungumza Yanga bora tunaona. Inavyocheza unaona. Na sisi Yanga falsafa hiyo hatupo kumshangilia mtu umjui. Kama umesajili mtu kama Saponga unashangilia tu. Muda utaongea. Muda utaongea. Wanakuambia umecheza mechi za kirafiki. Leo unasema eti unataka kwenda kumfunga Yanga. Umecheza mechi za kirafiki na madereva boda boda wanapata goli. Utaweza kuzuia goli kwa Yanga? Yanga ndio imeamua ipushi. Kama madereva boda boda wanapata goli kwa kwao, unaweza kuzuia kwa Yanga?
Kwa wewe tarehe 8 unajipigia.
Sio tarehe 8. Kama kuna mwanaume hata hapa yupo, na 20,000 azuie dakika 30 Yanga asipate goli mbili. Kama yupo.
Dakika 30 kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza azuie dakika 30 asipate goli mbili Yanga. Hii hapa. Wewe utakaa naye hapo siku utakuja. Toa hela hiyo.
Ni mtu wa kijiweni hapa. Nani
Toa hela hiyo. Dakika 30. Au kaa naye wewe. Simba azuie dakika 30 goli mbili. Ah, wewe kaa naye mwandishi.
Dakika 30.
Dakika 30 tu.
Goli mbili. Goli moja nimekula.
Nakwambia mimi naongea vitu vipo clear. Yanga ina timu babu. Yanga sio unaleta masiala. Susha naelewa, na kama kuna mwingine atoke mbele.
Aje.
Tunaenda kufanya mauaji, nchi hii hajawahi kutokea. Hii kanayo.
Dakika 30 Simba
azuie goli mbili, azuie.
Azuie goli mbili.
Yaani Yanga ndo anapushi hivi. Azuie goli mbili.
Kwa kipindi cha kwanza uhakika goli mbili.
Hii utakuja kunitafuta. Hii utakuja ushaongea Mr. Blaza. Kama una hamu njoo kwenye mbao. Maana ushaongea, mimi nilikaa kimya kule. Sasa tulia, dawa ikuingie. Uliongea nilikaa kimya, tulia, dawa ikuingie. Mimi naiongelea timu yangu nimeiona. Mimi naiongelea timu yangu. Sawa? Katika first 11 yangu mimi sijatoa mtu. Mimi naizungumzia timu yangu imecheza mechi za kirafiki, hakuna mtu asioiona. Yeye anaizungumzia timu yake kaiona wapi? Kama kaiona timu yake namba 20,000 bure akanywa chai.
Sasa Bwana Nasoro, tuzungumzie swala zima la Aucho. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii huko ndo trending kubwa baada ya kutokuwa kwenye kipengele chochote cha tuzo. Wewe umeichukuliaje?
Mimi hii imenisikitisha kwa shirikisho letu. Kwa sababu sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania hakuna namba 6 kama Khalid Aucho. Kwenye ligi ya Tanzania hakuna namba 6 kama Khalid Aucho. Si ushaelewa? Khalid Aucho, kwa hiyo hawajamuona hata kwenye kikosi. Kwa hiyo sisi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tutaenda kumpa Khalid Aucho tunzo yake kama sisi mashabiki. Siku ya Mwananchi Day atapata tunzo yake, na ndio maana unaona mambo yanaendelea. Sawa, na mizigo inasoma. Nadhani unaona mizigo inasoma. Hatari hiyo ndio falsafa ya Yanga. Sio Khalid, hata Ngoma alipataga kama unakumbuka. Walimnyima makusudi. Yanga wakaenda wakampa. Sawa, mwaka juzi walimnyima Mayele makusudi. Alikuwa na sehemu yote ya kuchukua, Yanga wakaenda wakampa. Sawa. Na ndio sisi falsafa yetu. Hila hii usisahau, huu mwaka wa tatu Yanga anaenda kutoa MVP. Na ndio timu bora inapopatikana. Na mwakani tunaenda kutoa tena MVP mwingine mara ya 4.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram at Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.